Sura ya 37 kitabu cha Mwanzo, naanza mstari wa 18. Takwenda kwenda hapo mbele mpaka mstari wa 28. Katika jina la Yesu naomba nisome. Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamue na kumtupa katika birika moja hapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Rubeni akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimue. Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula, wakainua macho yao wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kutoka katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Mungu wetu na Baba wa mbinguni, asante kwa neno lako ambalo limesikika katika masikio yetu. Ninakutukuza Mungu na kuliinua jina lako, kwa maana wewe Mungu umelituma neno lako kwa ajili yetu. Na mimi ninasimama hapa katika zamu yangu, naomba Bwana unitumie. Takasa kinywa changu, uyafishe yaliyo maneno na mawazo yangu, lakini neno lako likakae kwa wingi ndani yangu. Asante Kristo kwa ajili ya kila mmoja wa watoto wako walioko hapa, kwa maana Bwana una kusudi na kila mmoja wetu. Asante Bwana kwa ajili ya wote walioko hapa, na asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye anakwenda kuwa mwalimu wa kila mmoja wetu. Nasimama kinyume na yule alaye na kuharibu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Fungua masikio ya kila mmoja wetu ya kiroho tuweze kusikia kile ambacho Mungu umekiandaa kwa ajili ya mioyo yetu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Asubuhi ya leo nataka tuseme neno moja na wewe, tushirikiane neno moja na wewe ya kwamba Mungu anazijua kila hatua unazopitia. Mungu anazijua hatua zote unazopitia. Hii ndio neno maana natamani tujifunze asubuhi ya leo, kwamba ujue tu Mungu anajua kila hatua unayopitia. Hakuna hatua yoyote ambayo Mungu hajui. Mungu anajua kila hatua unayopitia. Tutalisoma neno hili, tutajifunza neno hili tukichukua hadithi ya Yusufu. Na hadithi hii ya Yusufu naiona ina vipengele ama ina vituo vinne vikubwa. Hivyo nataka nivipitie asubuhi ya leo, tuvipitie pamoja na wewe. Mungu anajua kila hatua Kukutia moyo siku ya leo na neno hili. Na tunajifunza haya kupitia Yusufu. Kuna hatua nne ambazo tunaziona kwa zinamweleza Yusufu na ndugu zake. Hatua ya kwanza tunamwona Yusufu pamoja na familia yao, yaani Yusufu na ndugu zake. Usijasoma maandiko yote haya, ndio maana nimesema wale ambao wanasoma Biblia watakuwa wananufaika sana, lakini wale ambao hamsomi basi uniamini. Haleluya, haleluya, haleluya! Mungu anajua kila hatua unayoipitia. Yusufu na jamaa yake, Yusufu na ndugu zake. Biblia inatuonyesha kwamba mzee Israeli, mzee Yakobo anazaa watoto 12 wanaoandikwa kwenye Biblia, lakini watoto wawili Benjamin na Yusufu ni watoto wa Raheli ambao walikuwa wanapendwa sana, lakini Biblia inasema watoto hao walikuwa wanaenda kuchunga kondoo za baba yao, walikuwa wachungaji wa mifugo ya baba yao. Lakini sikiliza nikwambie, Yusufu akajitofautisha na wenzake, akajitofautisha na mambo mabaya waliokuwa wanayafanya wa ndugu zake. Watu wa Mungu niwaambie, Mungu ametuita ili tujitofautishe na ulimwengu huu. Tofautisha na ndugu zake. Walipokwenda kuchunga, wengine walianza kufanya mabaya huko machungani, walianza kusema mabaya juu ya wengine, walifanya vitendo viovu. Lakini Yusufu aliporudi nyumbani, alikwenda akakaa kwa baba yake, akamweleza kila ubaya walioufanya. Baba yake akaujua ubaya wa watoto wake. Nataka niwaambie watu wa Bwana, tunahitaji kueleza ubaya mbele za Mungu, ubaya wa watu wengine, ubaya wa marafiki zetu. Tunahitaji kuushitaki kwa Mungu aliye hai. Biblia inasema alipowashitaki ndugu zake, ndugu zake nao hawa wakamtenga, wakasema hatutachunga pamoja na wewe, tutachunga wenyewe, wewe kaa nyumbani na baba yako unayempenda. Yusufu akajikalia nyumbani, jikalie nyumbani mwa Bwana, kwa maana ndipo mahali Mungu anataka kutana na wewe. Yusufu akakaa nyumbani kwa baba yake, akatumika shughuli za nyumbani. Lakini nataka nikuambie, siku moja yeye akaanza kuota ndoto, akaonyeshwa na Bwana, kwa maana alikaa eneo sahihi, alikaa eneo ambalo Mungu alitaka awe. Mungu anatutaka watu wa Mungu tukae nyumbani mwa Bwana, tukae kanisani, tukatumike. Jibebeshe kazi ya Bwana, maana ina ajira, yeye mwenyewe atakulipa. Biblia inasema, tazama ninakuja upesi na ujira wangu mkononi mwangu, nitakwenda kumlipa kila aliyetumika. Wale ndugu wakamtenga Yusufu. Yusufu akawa na ndoto, akaota ya kwanza, akasema, jamani, mimi nimeota ndoto leo. Tulikuwa tunafunga miganda kule mashambani, lakini mganda wangu ukatoka ukasimama, halafu miganda yenu yote ikaanza kuja kwenye mganda wangu ikainama. Wale wakubwa wakaelewa, wale wanaolisoma neno wakaelewa, anamaanisha huyo atakuwa mkubwa kwetu. Ndugu zake wakaendelea kumchukia. Waambie watu ukweli wa Bwana, hata kama watakuchukia, lakini ukweli watakuwa wameupata. Haleluya! Hawajakaa sawa. Yusufu akawa na ndoto nyingine, akamwambia, jamani, leo nimeota tena, nimeliona jua, nimeziona nyota, zote zinaniinamia. Hata hapo baba yake pia naye akachanganyikiwa, akaanza kuchanganyikiwa baba wa watu, ingawa alimpenda Yusufu, lakini kwenye ndoto hii ikamchanganya mzee Yakobo, akamkemea akamwambia, wewe bwana unataka kutuambia wewe utakuwa bosi kwetu, mimi na mama yako tutakuinamia? Sikiliza Watie moyo, baki mwaminifu kwa Yesu, hata kama mambo yanaharibika, simama na Yesu. Haleluya. Biblia inasema pamoja na baba yake Yusufu kumkemea Yusufu, lakini bado akasema, Biblia inasema baba akalitunza neno hilo moyoni mwake. Maisha yakaendelea. Siku moja akasema, mwanangu, ndugu zako si wanachunga huko Shekemu? Ndio baba, nataka uangalie, siku nyingi hawapo hapa, nataka nijue habari zao, nataka nijue pia mifugo ikoje. Kuna wakati Mungu anachungulia, anataka kujua tuko salama, anataka kujua tunaishije maisha yetu. Mungu anaangalia maisha yako siku kwa siku. Biblia inasema kijana Yusufu akaondoka. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, akaondoka kwa baba yake, anawapata ndugu zake. Mungu akupe ujasiri huu wa kuondoka hapo ulipo, uwapate watu waliopotea maporini. Yusufu akawapata ndugu zake, bali Biblia inasema wakamuona kwa mbali. Lakini wacha nikwambie, kabla hajaonekana kwa mbali, Yusufu alifika eneo lile akawakuta hapo. Wakati mwingine Mungu atakutuma mahali utakuta watu hawapo, lakini muulize aliyepo hapo, muulize Roho Mtakatifu, wapi nielekee? Yusufu akauliza mtu pale, akaambiwa ameenda sehemu nyingine. Yusufu akalianzisha, hajakata tamaa. Wacha kukata tamaa, mtu wa Mungu, na kazi ya Bwana, pamoja na masumbuko utakayopata, maadamu Mungu amekutuma, nenda. Haleluya. Biblia inasema Yusufu alipokosa ndugu yake, ndugu zake alipoelekezwa, akawafuata. Biblia inasema wakamuona kwa mbali, kwa maana alikuwa na kanzu ndefu, na hiyo kanzu ilikuwa kama upinde wa mvua, ilikuwa inameremeta, ilikuwa inajitambulisha katika ulimwengu. Mungu ametupa utambulisho. Wakristo tumetambulishwa, matendo yetu yanatambulishwa. Watu wanapokuona watasema huyu ni Mkristo. Walipomuona Yusufu kwa mbali, wakasema mwana wa ndoto anakuja. Hawakujua kilichokuwa ndani ya Yusufu, wakaanza kupangilia mipango. Yusufu mwana wa Mungu anatembea, watu wanajipanga na mauaji yake, yeye anawaendea kwa furaha, anatembea, watu wanajipanga na juu ya mauaji yake. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wako watu wataketi makundi makundi kufanya mizaha kwako, wataketi makundi kundi, watakaa makundi makundi ili wakuangamize. Lakini nataka nikutie moyo, huu ni wakati wa wewe kusonga mbele, huu ni wakati wa wewe kusimama na neno la Bwana, kwa maana Mungu yuko pamoja na wewe, aliyekutuma atakutetea. Haleluya! Jamaa wakapanga mipango, tumuue, tumuue huyu jamaa. Ruben akajaribu kuwatetea Bwana, tusimuue, tumtupe kwenye birika. Yeye anapanga kwamba watakapoondoka mimi nitakwenda kumtoa. Sasa kilichotokea kweli, wakakubali wana wa Rubeni, wakamvua nguo ile kanzu nzuri waliitamani, wakaniwaambia watu wa Mungu, vazi la Ukristo ulilonalo, vazi lako la utumishi ulilonalo, cheo ulicho nacho kanisani, kuna watu wanakitamani, kuna watu wanataka wakuvue, lakini yupo atakayekuvika. Watakapoliharibu hili, lipo lingine Bwana atakuvika. Nguo wakamtupa kwenye birika. Birika maana yake ni shimo. Wakamtupa kwenye shimo ambalo halikuwa na maji. Sikiliza mtu wa Mungu, nikwambie, walipomtupa kwenye birika, akajitokeza kaka yao mkubwa Yuda, akawaambia, jamani, ya nini tumwage damu ya ndugu yetu? Bora tumuuze, bora tumuuze kwa Waishmaeli.
Waishmaeli waelewe, Waishmaeli ni mtoto wa Sara, mtoto wa Isaka, sio mtoto wa Isaka, mtoto wa Ibrahimu. Ni mtoto wa Ibrahimu aliyetupwa jangwani. Na Biblia imetabiri uzao wa Yakobo utakuwa mkubwa, hautakuwa mtumwa. Lakini inakuwaje Yusufu anauzwa kwa Waishmaeli? Biblia inataka niwaambie watu wa Mungu, Biblia inatuonyesha wazi, yawezekana watu wakajaribu kukuweka mahali ambapo ni pabaya, lakini kwa sababu ya kusudi la Mungu hautakaa pale. Walimuuza Yusufu kwa Waishmaeli, ndio wamemuuza Yusufu kwa Waishmaeli. Tunaingia kwenye hatua ya pili. Walipomuuza Yusufu kwa Waishmaeli, haikuwezekana akae na Waishmaeli, kwa maana Isaka ni mkubwa kuliko Ishmaeli. Akaondoka kwa nyumba ya Ishmaeli, akaenda kwa nyumba nyingine ya Potifa. Hicho ndio kituo cha pili cha maisha ya Yusufu. Sasa yuko kwa Potifa. Kwa Potifa akaanza kufanya kazi ndogo ndogo nje, akapalilia kabustani kakamea, aliyoyapalilia yakamea vizuri, akaongeza kazi zingine. Kila kazi aliyoisimamia Yusufu ilisitawi. Potifa akashangaa, huyu ni mtu wa namna gani? Akaamua kumkabidhi nyumba yake yote na shughuli zake zote. Nataka niwaambie watu wa Bwana, Mungu akikuamini atakukabidhi watu wote ulionao ili ya kwamba uwaongoze. Haleluya! Yusufu akaongoza nyumba ya Potifa, akawa mkuu. Sikiliza nikwambie, maisha yalikuwa mazuri, kanzu yake iliraruliwa huko, walimnyang'anya kanzu yake, maana yake walimtupa akiwa uchi, wakamuuza akiwa uchi. Lakini amefika kwa Potifa, amevikwa mavazi mazuri, amevikwa mavazi mazuri, anakula chakula kizuri kuliko hata walichokuwa wanakula wao. Mungu akuvike mavazi mazuri, Mungu akupe chakula kizuri. Yesu anataka kula pamoja na wewe, na Mungu anataka kula pamoja na wewe, anataka kuvika nguo nzuri. Shida ilikuwa Potifa, mke wa Potifa. Pale nyumbani kwa Potifa, shida ilikuwa ni mke wa Potifa. Huyu mama akawa na tamaa. Biblia inasema Yusufu alikuwa na uso mzuri, kauso kalikuwa kanang'aa kama kanavyong'aa kwangu leo. Haleluya! Mama akamtamani, akasema lazima nilale na wewe. Mama akajitosa mzima mzima, wala hakutuma mshenga, yeye mwenyewe akalivalia njuga, kamvaa Yusufu. Kijana nakupenda, nimezimia. Wale lugha ya mnasemaje? Nimezimia, nimezimia moyo. Mama anajitatafua kwa Yusufu. Wacha Mungu akusimamie, watu watajipendekeza kwako, lakini unahitaji usimamie ukweli wa Mungu, uisimamie imani yako usije ukaanguka. Haleluya! Yusufu akakataa kata kata. Mama, ndio unanipikia vizuri, ndio wewe ni mke wa bosi, ndio wewe una kila kitu, ndio unaweza kutunza siri, ndio, lakini hapana, wewe ni mke wa bosi wangu, nitendeje ubaya huu? Sitafanya. Biblia inasema alimuuliza siku kwa siku, siku baada ya siku, alikuwa anamuuliza uliza tu. Yusuf amekataa, amesimamia msimamo wake. Mwisho wa siku mama akaamua liwalo na liwe, akamvizia mahali. Yeye anatembea kwenye nyumba ya Potifa, hana wasiwasi, mama amekabidhiwa kila kitu, kila kona. Siku moja anazunguka zunguka, ni mama limemvizia Alipofika kwenye kona fulani, ni mama hili hapa, leo tuyamalize. Nimekuzimia ya kutosha, leo tuyamalize. Wakati mama anasema hivyo, Yusuf akaendelea na msimamo wake, hapana mama, sitafanya. Hajakaa sawa, akakamatwa. Ikaanza purukushani, zikaanza purukushani. Akaona Yusufu nguo inamchelewesha, akaliacha vazi hilo, vazi la Potifa, akaliacha kwa mke wa Potifa. Wacha mavazi machafu ukayaacha kwa shetani mwenyewe. Yusufu akalivua shati aliyovikwa na Potifa, akaliacha, akakimbia mwenyewe. Kimbia na Yesu, acha matakataka, mavazi ya dhambi, achana nayo, lakini ukatembea na Yesu Kristo. Haleluya! Sikiliza, si amekimbia, lakini ameacha kithibitisho. Mama akakaa na kufikiri, sasa hapa nafanyaje? Hili ni nguo nalirudishaje? Akawaita wafanyakazi wengine wadogo wadogo, jamani njoni, jamani njoni, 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 njoni. Wakakusanyika. Walipokusanyika, mnasikia huyu mzee ametuletea haka Kaebrania kabakaji, leo kamenikamata, angalia nguo, nimemnyang'anya nguo, nilipiga tu makelele, alikuwa ananipaka leo. Akasingiziwa mtu wa Bwana. Katika maisha ya utumishi, katika maisha ya Ukristo, zipo lugha za uongo zitakuja, utasingiziwa na mengi, lakini usikutoe barabarani, baki mwaminifu kwa Bwana. Yusufu akabaki mwaminifu, amekimbia, baba hayupo, ni mkubwa wa jeshi ya Misri. Hala baba alipokuja akaelezwa hadithi, Bwana kale Kaebrania kako kazinzi kabakaji, sio mzinzi, kabakaji, hakajui kutongoza, kabakaji tu. Leo kaitaka kunipaka, nikapiga makelele, hii ndio nguo yake. Biblia inasema Potifa akakasirika, lakini ukiangalia vizuri utaona hajampiga risasi wala hajamuua. Yawezekana alijua udhaifu wa mke wake. Sema pamoja na kwamba huyu mama naye bwana nikiruka njia sana, wacha tu nimtetee kijana. Mungu anatujua tabia zetu yani. Kama unaruka njia, Mungu anakujua. Kuna mahali unajificha. Haleluya. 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 Alichofanya Potifa ni kumsogeza kwenye hatua nyingine Yusufu. Kamweka gerezani. Katupwa gerezani, hatua ya tatu. Akatupwa gerezani. Maisha ya gerezani, sikiliza. Biblia inasema haya maisha ya gerezani, lile gereza lililowekwa ni gereza la wahalifu waliomkosea rais. Yaani sio tu mtu ameiba kuku amewekwa hapo. Maana yake walikuwa ni watu wakubwa wakubwa wa serikali. Hapo ndipo aliwekwa kwenye gereza hilo, akachanganywa humo. Sikiliza nikwambie, Potifa amekusudia mabaya. Ukianza ndugu zake wamekusudia mabaya, lakini wakamuuza, akajikuta yuko kwenye neema kwa Potifa. Muda ulipoisha kwa Potifa, akahamishiwa gerezani. Potifa naye alijua anaenda kupata mateso. Wakati mwingine shetani anafikiri tukiingia mahala anatarajia kwamba tutapata mateso. Walimtarajia Yusufu atapata mateso pale gerezani, lakini cha ajabu ni kwamba alipofika pale, yule mkuu wa gereza alipomtazama Yusufu, kasura ni kazuri kanapendeza, ingawa hajaoga na siku kama tano, lakini bado sura inameremeta. Yule mkuu wa gereza akampenda Yusufu, akamweka kusimamia wenzake. Sikiliza nikwambie, Yusufu akawekwa kwa mnyampara, akawa mkuu wa wafungwa wote, akawa anatembea anajidai ni bosi na yeye. Bwana akakwambia, mtu wa Mungu, popote utakapokwenda Bwana mwenyewe atakuinua. Watajaribu kuzima mshumaa wako, lakini Mungu mwenyewe ataiwasha mshumaa yako. Haleluya! Gereza halikumtisha, aliendelea na kazi yake pale pale gerezani.
Gerezani wakawekwa, wakaletwa wafungwa wawili waliokuwa pale ikulu. Mwingine alikuwa mkuu wa meza ya Bwana, meza ya mfalme, alikuwa mkuu wa wanyweshaji, na mwingine alikuwa mkuu wa waokaji, yaani watu wanaoandaa mapochopocho ya mfalme. Wakapata matatizo, wakapata matatizo na mfalme. Mfalme akaamua kuwaweka gerezani, na mahali walipowekwa ndipo pale pale alipomtuma Bwana. Mahali ulipo wakawekwa watu tofauti tofauti, lakini kumbe Mungu ana makusudi nao kwamba wewe uwasaidie. Haleluya! Yusufu akainuliwa kwa mkuu wa gerezani. Watu wawili hawa wakaota mandoto, wakaota mandoto. Yule mnyweshaji mkuu wa wanyweshaji akaomba, akaota, anasema jamani, akawasimulia wafungwa, jamani, niwaambie leo mimi nimeota ndoto. Ndoto hii nimeona mzabibu mkubwa, lakini una matawi matatu na anazaa sana, na mimi mwenyewe kwa mikono yangu nikazichuma zabibu, halafu nikazikamua kwenye kikombe cha Farao, nakamua tena kikombe, haya matunda na kamua tena kwa ajili ya kikombe cha Farao. Watu wa Mungu niwaambie, mikono yako mahali ulipo imewekwa na Bwana, na kuna mzabibu unapaswa ukamue wewe kwa ajili ya kikombe cha Bwana, yaani ufanye kazi kwa ajili ya Mungu. Haleluya! Kaota Bwana huo mzabibu mkubwa, matawi matatu tu, na amezaa sana. Nikazichuma zabibu nikaanza kuzikamua kwenye kikombe cha Farao. Nataka niwaambie watu wa Mungu, mzabibu ulionao uko kwenye mikono yako. Ni wewe unapaswa kukamua matunda yake kwa ajili ya kikombe cha Bwana, yaani kwa ajili ya kazi ya Bwana. Haleluya, haleluya. Alikuwa hapa mkuu wao Yusufu aliyetumwa na Mungu kwao, akajitokeza akamwambia, rafiki, ndoto yako iko hivi. Bwana, hayo matawi makubwa matatu umeona ni siku tatu pekee, wewe utarudi kazini. Mfungwa anakutoka yaani siku tatu tu wewe utarudi kazini. Na ndicho alichokifanya Yesu. Yesu akamtesa, wakamuua, wakamuweka kwenye kaburi, lakini siku ya tatu mwanaume akatoka kwenye kaburi, akasimama, akatembea, akawaambia wanadamu, mimi nilikuwa nimeuawa, leo nimefufuka, lakini ninaenda mbinguni, ninaenda kwa Baba naye Baba yenu, nitaandaa makao ili mimi nilipo na nyinyi mtakuwa. Yesu amekwenda kuandaa makao yako, na siku moja utakaa naye. Haleluya. Haya, walikuwa wawili na yule mwingine na akajitoa, kumbe ni mazuri na mimi Bwana. Unajua kuna watu wanaenda kanisani kwa sababu mwingine amemwona amebarikiwa kanisani. Na kumbe na mimi Bwana, na mimi Bwana nimeota ndoto. Wewe ndio mwonaji. Na mimi nimeota ndoto Bwana. Ndoto yako vipi Bwana? Bwana mimi nimeona hapa, nimeona liungo likaja likatua kwenye kichwa changu, liunga likatua kwenye kichwa changu. Kulikuwa na wapotopoto humo, lakini kukatokea ndege Bwana, wakaja akaanza kuyala, wakaanza kuyala yaliyokuwepo hapa. Na yeye akamwambia, sawa sawa ndugu yangu, ndoto yako ni hii, maana ya ndoto yako ni hii. Baada ya siku tatu ubongo wako utatundikwa, wewe utaliwa na ndege, hautakuwa na kazi tena, yaani maisha yako yatakuwa mwisho. Yeye alienda tu kwa sababu mnyoshaji ameelezwa kwamba atarudi kazini.
Na yeye akaenda, kumbe ni pazuri na mimi bwana. Kufika kueleza kwa ndugu zangu, tuna historia tofauti tofauti katika maisha yetu, lakini tunaunganishwa na damu ya Yesu pekee inayotuosha. Haleluya! Sasa sikiliza, hawa jamaa hawakuamini amini, lakini Yusufu alimwambia yule mnyweshaji, kwamba bwana, wewe baada ya siku 3 utarudi kazini. Utakapofika kule bwana, nikumbuke. Utakaporudi kwenye kazi yako ya kumhudumia mfalme, ya kumhudumia Farao, unikumbuke. Mimi bwana ni Mwebrania. Yusufu akajieleza, mimi bwana ni Mwebrania, nimeletwa hapa kwa bahati mbaya, hakuna kosa lolote nililofanya, lakini niko hapa kwenye mateso haya, nikumbuke tafadhali utakapokuwa kule. Ndugu zangu, nataka niwaambie, kuna wakati unaweza kujikuta kwenye mateso mazito. Yusufu amejikuta kwenye mateso mazito mpaka gerezani, hajafanya kosa lolote mtu wa watu. Usikate tamaa, hata kama unapigwa na mawimbi, unapigwa na mafuriko ya kila aina. Isaya anasema utapita kwenye mito iliyofurika, haitakugharikisha. Hata nikwambie mtu wa Mungu, Biblia inasema hata utapita kwenye moto hautateketea. Wacha upite leo kwenye mateso, lakini hautaangamia, kwa kuwa yule anayekutetea Mungu yuko hai. Baada ya siku 3, wale jamaa mwingine akarudishwa kazini, mkuu wa wanyeshaji akarudishwa kazini, yule mwingine akauawa. Farao alikuwa kwenye birthday yake, halafu akanywa akalewa, akaamua, bwana, hebu mrudisheni yule aliyekuwa anahudumia wanyeshaji waje. Lakini yule mwokaji, weka mti hapo, mtundikeni kabisa. Akatundikwa yule. Yule jamaa akarudi kwenye kazi yake, akawa anatengeneza vinono kwa ajili ya mfalme. Amemsahau mtu aliyemsaidia. Yusufu yuko gerezani na machakula maharage kila siku, na unga wa dona usiokobolewa na magunzi yamo, na maharage yaliyobunguliwa na vibungi wamo. Hiyo ndio ilikuwa chakula chake. Ingawa ametenda mema, jamaa akamsahau. Wacha wanadamu wakusahau, wacha wanadamu wakusahau. Uliowasaidia wakiwa na wakati mgumu, umewasaidia walikuwa na shida, walikuwa na njaa uliwalisha, hawakuwa na chakula uliwalisha, hawakuwa na nguo uliwapa, lakini wamefika mahali Mungu amewainua, wamekusahau. Wakati mwingine wanakupita njiani hawakusalimii, lakini nataka nikwambie, wacha wanadamu wakusahau, lakini Mungu aliye hai yeye hatakusahau. Haleluya! Biblia inasema, Mungu anasema nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu. Mungu amekuandika jina lako kwenye mikono yake. Hata kama wanadamu watakusahau, wanadamu watakutendea mabaya, lakini kwa Mungu wewe atakupokea na kukupiga mabusu ya kweli. Haleluya, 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 haleluya. Kituo cha tatu, kituo cha nne, kwa Farao huko huko aliyerudi, yaani mnyweshaji huko huko alikorudi, kwenye raha ikageuka kero. Nyumbani kwa Farao, ikulu kwa Farao kwenyewe kukanuka, mahali ambapo watu walikuwa wanakula kwa raha. Yule mkuu wa wanyweshaji alikuwa anahudumia kwa raha, lakini ikafika mahali huyo Farao akawa na ndoto, zile ndoto zikamhangaisha, zile ndoto zikamhangaisha. Akawaita wachawi, akawaita waganga, akawaita wataalamu, akaketi kitako nao, akawapa viti vizuri, wakaketi. Kama kulikuwa na Mniambie, akawasimulia ndoto ile, lakini hata alipowasimulia bado hawakuelewa. Wanajikuna kuna wanatazamana, hakuna mtu aliyefumbua ile ndoto. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, wamesimulia ndoto, wamesimuliwa, lakini hakuna anayetafasiri ile ndoto. Ndipo hapo mnyweshaji akakumbuka makosa yake, akaenda kwa Farao, anasema, ase, samahani mfalme, nimeyakumbuka makosa yangu, ninayatubu makosa yangu, ninayakumbuka magonjwa niliyo maozo niliyofanya, uozo wangu na ukumbuka. Bwana akakukumbusha uozo, lakini Mungu awakumbushe uozo waliokutendea uozo wakumbushwe. Alikwambia mweshaji akaungama mbele ya Farao, akamwambia nakumbuka makosa yangu, mfalme asihangaike. Pale gerezani wanapowekwa wafungwa wako mfalme, yuko Mwebrania, yuko Mwebrania atakutafasiria. Haleluya! Bwana kuinue, Bwana kuinue mahali ulipo, mahali ulipo, ili watu wakakuhitaji kwamba wewe unafaa kwa kazi hiyo. Haleluya! Watu wanahangaika kutafuta cheo, hata wanahonga na kuhonga. Yusufu hajahonga, amekaa tu, hata gerezani sawa nitakaa, hajahonga, lakini anayehonga huko mbinguni ni Mungu wa pekee. Hatua nyingi, una malengo na matarajio, hatua zote unazopitia Mungu anazijua. Yusufu amekabidhiwa, njaa ikaingia, bwana harakisha, njaa ikaingia, shibe wamekusanya, baada ya njaa ikaingia. Miaka tu miwili ya njaa, mzee Yakobo kule Kanaani akawatazama watoto wake wanatazamana wakati wa njaa, akaambia, mbona mnatazamana? Si mnasikia Misri kuna chakula, muende. Hawakuwa na shida, wakaweka mifuko yao wakaenda, nyingine ya kwenda kubadilisha chakula, nyingine ndio inawasaidia kubeba. Wakaenda wakafika kule wakajieleza. Biblia inasema, sikiliza vizuri hapa. Biblia inasema Yusufu yuko kwenye ghorofa, akawaona ndugu zake kwa mbali, akawaona wanakuja, akashuka hapo chini, anakutana nao. Wanafika ndugu zake wanainama, ndoto yake Yusufu inatimia, yeye anajionea. Bwana akazifanye ndoto zako zikatimia kwa wakati. Ndoto ikatimia, watu wakainama. Yusufu ameshangaa, akaachia wahudumu wahudumu, hudumieni hawa, lakini waulizeni, mbona wanaonekana kama wapelelezi? Wakatatisiwa sana, wakajieleza, wana sisi ni watoto wa mzee Yakobo. Mzee Yakobo alikuwa na wake wawili, mke mwingine na watoto hao 10, mwingine watoto wawili, mwingine mmoja alipotea. Sasa zimebaki mdogo huko nyumbani, kuna kadogo, hako kadogo tu ndio kapo. Baba anakapenda, alisema tusikae ndani huko. Yusufu akalielewa somo, kaambia wapeni chakula hao, wakapewa wakaenda. Ni halali katishe, wakapewa kidogo, wakaenda wakamaliza, wakarudi. Waliporudi tena wakaanza kujieleza, maana aliwaambia lazima mje na mdogo wenu mkimaliza chakula. Sikiliza vizuri, yaani wapa chakula kidogo ili kikiisha warudi. Naambia mkirudi mje na huyo mdogo wenu, msipomleta mdogo wenu hampi siwapi chakula, mtarudi hivyo hivyo. Yuda akaenda kujitetea kwa baba yake, baba, chakula sikimeisha. Yule mtu alituambia tusipoenda na Benjamin hatutapewa chakula, hatutapewa chakula. Kuna watu wamebanwa, kuna watu wana magonjwa, kuna watu wana njaa, kuna watu wana mateso, lakini Mungu anakusubiri wewe uende ukaokoe.
Kule wakapewa, lakini mbona yeye anaonekana kama wapelelezi? Wanauliza maswali. Anasema hapana bwana, hapana bwana, hapana. Haya bwana. Wakapewa chakula. Yusufu akasema, kikombe changu hiki, kikombe changu nachotumia mwenyewe, kiwekeni kwenye gunia la mdogo. Wao wanapimiwa tu na njaa zao, wanaangalia huku na huku. Yanawekwa machakula, yanawekwa kwenye magunia, hawaangalii. Sikiliza, unajua ukiwa na njaa wewe angalau unajua tu sasa unaangaza angaza macho hapa kama vizuri. Ha? Mpo eh? Unafika mahali unaanza kushangaa, tusiingie kwenye majumba watu unaanza kushangaa, unashangaa nyumba watu. Wewe kinachoendelea unashangaa shangaa tu. Likawekwa ni kikombe la Yusufu mwenyewe kwenye gunia la Benjamin. Halafu akaruhusiwa, leo nendeni, nendeni bwana, nendeni sasa. Wakaendaenda tu hatua kidogo, akatuma majeshi, wanajeshi hapo, unasikia? Hebu wafuate wale, wafuateni mwarudishe hapo. Hao ni wapelelezi. Haya, wanaskari, rudi bwana. Vipi? Rudi. Tumefanyaje watumwa wenu? Wanatetemeka, rudi. Wakarudi na magunia yao. Sasa jamani, si niliwaambia nyinyi wapelelezi? Hapana, sisi ni watumwa wako, sisi ni baba yetu, mtumwa wako. Yaani wanamtaja na baba yao, na yeye ni mtumwa wa nani? Wa Yusufu. Zile ndoto alizoziona kwamba hata baba atainama. Mungu akupe kuyaona unayoyaomba. Sasa wamefika hapo, bwana, mmechukua kikombe, mbona anachotumia Yusufu mwenyewe. Kwa nini mmebeba? Hapana, hatujabeba. Sisi tuambiwa si nini? Bwana, kwenye gunia utakayokipata kikombe, huyo ndio wako. Hivyo tu. Sawa. Anzeni kupekua. Kikaanza cha mkubwa, anaenda hivyo hivyo walivyofuatana. Cha mwisho cha mdogo Benjamin, kikombe kimo. Yusufu akasema, basi tumalize biashara, nyinyi mnaweza kwenda. Mwacheni huyu. Yuda akaenda anapiga magoti sasa. Anapiga magoti. Anamwambia mzee, baba atakufa yani. Yaani mimi najitoa sadaka sasa. Baba tulimwambia tutamrudisha mwanae, anampenda, alisema tusipomrudisha itakuwa ni msiba, atakufa, tutaweka mvi zake kwenye kaburi. Bora nibaki mimi niwe mtumwa wako, huyu mdogo aende, mwache aende, dogo nibaki mwenyewe.
Jipe moyo
Sikiliza mtu wa Mungu.
japo huna nguvu ya kumwomba, mwishie.
Yusufu akashindwa kujizuia. Biblia inasema akaamuru, akapiga kelele, akaamuru Wamisri wote waondoke humu. Yaani ondoa kila mtu, nibaki na hao. Wamisri wakaondolewa, Yusufu akabaki na ndugu zake. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Mungu yuko tayari kuyaondoa makando kando yote, kuyaondoa wabaya wote, ili ukutane na haja ya moyo wako. Yusufu akashindwa kujizuia, akalia machozi, akajitambulisha kwa ndugu zake, akawaambia, ndugu zangu, mnajua mimi ndiye Yusufu mliyeniuza mimi. Wanalia machozi. Baada ya kusema hilo neno, akawauliza, baba yangu yuko hai? Biblia inasema hawakumjibu. Hofu ikawakamata. Hofu, huyu tulimtendea mabaya inakuwaje? Wako watu waliokutendea mabaya, siku moja wataleta mbele yako, wanahitaji msaada wako. Usiwatendee mabaya, usilipize kisasi, wahudumie kadri unavyoweza. Kasema msiogope. Alipowaona wana hofu, akatambua mioyo yao wana hofu. Mungu anajua mioyo yetu. Ukiwa na hofu, Mungu anajua. Yusufu akatambua mioyo yao, akamwambia, msiogope, msiogope.
Mimi nimekuja hapa ili niwekwe kuokoa mioyo na roho za watu leo, na sio tu watu, na hata kuleta wokovu kwenu nyinyi. Mngekufa na njaa. Haleluya, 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 haleluya. Hatua 4 za maisha ya Yusufu. Nyumbani kwao yeye na ndugu zake kukawa na tabu, ingawa yeye alikuwa na vazi lililomtambulisha. Kaa popote, lakini Mungu akupe vazi la utambulisho wako. Hajakaa sawa, akaenda kwa Potifa. Kwa Potifa akahudumia, akawa neema ikaingia pale. Potifa akampenda, lakini kukawa na shida. Mke wa Potifa, unaweza kuwa mahali uko na raha, unaweza kuwa na mme, unaweza kuwa na mke, uko na raha naye, lakini kuna shida. Yuko mke wa Potifa anayetamani kuharibu mahusiano yako. Mke wa Potifa alikuwa anatamani siku zote kuharibu mahusiano ya Yusufu na Potifa, na alifaulu. Lakini pamoja na kufaulu, Yusufu akasogea gerezani. Hatua ya tatu, gerezani nako Potifa anafikiri amemaliza, anafikiri amemaliza, lakini akashangaa anapanda. Sikiliza nikwambie, alipopanda Yusufu kwa Farao, Farao akamwambia, wewe sasa ni mkubwa kwenye nchi ya Misri, hakuna mwingine mkubwa isipokuwa tu ni mimi. Ukiondoka kwenye ngazi yangu unafuata wewe. Maana yake hata Potifa aliyekuwa mkuu wa majeshi naye akawa chini ya Yusufu. Bwana akaweke maadui wako wawe chini yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba kanisa la Bwana tuinuke, tuinuke watu wa Mungu, twende tumwombe Bwana. Tunapokwenda kumwomba Bwana, mwambie Mungu, mwambie Mungu hitaji la moyo